Huu mkoa ni mpya ambao hata maeneo yake mengi bado hayajavamiwa sana, japokuwa unakuwa kwa kasi. Sasa nilielekeza kwenye swala zima la upimaji wa viwanja kasi iongezeke, na hapa tunaona walikuwa na malengo ya kuwa na viwanja 4,000 kwa mkoa mzima, lakini mpaka leo tunavyoongea wana viwanja 2,663. Maanake bado ile kasi ya upimaji ni ndogo kiasi kwamba tunaweza tukaruhusu sasa watu kuanza kuvamia ovyo ovyo katika yale maeneo ambayo hayajajengwa. Kwa hiyo nazidi kusisitiza tu swala la upangaji, upimaji na umilikishaji iwe ni ilipewe kipaumbele kwa mikoa hii mipya ili kuondokana na changamoto ambazo tunaziona katika mikoa mingine. Umilikishaji nao bado ni mdogo. Unapokuwa na malengo ya mkoa mzima kwa hati 1,100 mkoa mzima, wakati hizi hati ni za miezi miwili mitatu kwa wilaya moja katika maeneo mengine. Sasa wewe una malengo ya 1,100 kwa mkoa mzima, manake ni kidogo kidogo sana. Kwa sababu unafanya hata wale watumishi wasiwe na ile kasi ya kuweza kufanya kazi. Malengo wanaweka kidogo sana. Kwa hiyo bado swala la umilikishaji nalo lipewe kipaumbele, kwa sababu kasi hii iliyopo ni ndogo kiasi kwamba inatia uvivu hata kuona watumishi wenyewe wanafanyaje kazi. Ukiangalia kwenye majedwali yao walioweka, yani uwezo ukapanga, mtu anapanga idadi ya kupima viwanja 600 kwa mwaka mzima, alafu anapima viwanja 14. Haingii akilini, haingii akilini kabisa kwamba ni kwa namna gani. Haya, huyu aliyeweka 1,100 ameweza kupima 1588. Maanake kumbe wanaweza wakaenda mbali ya hapo. Kwa hiyo mimi nasisitiza katika hili ili mkoa wetu upimwe vizuri. Last time tulikuja tulikuta 1% tu ya mkoa ndio ilikuwa imepimwa. Sasa kwa pesi hii tunayokwenda nayo bado hatutaweza. Kwa hiyo mimi nasisitiza Songwe bado tunahitaji kufanya kazi kwa bidii katika swala zima la kupima maeneo yetu, tunayapanga na kumilikisha. Nashukuru mmechukua lile wazo la kuwa na timu ya upimaji na mnachukua kwa mkoa mzima. Hilo ni jambo jema, kwa maana ya kwamba mkiweza kuwa na uelewa wa pamoja, basi kila anayerudi kwenye eneo lake ataweza kufanya ile kazi vizuri. Hilo nadhani mmelifanya vizuri, mimi nasema hongereni kwa hilo. Lakini jambo lingine ni swala la utoaji hati za kimila. Nayo mmefanya vizuri kidogo. Lengo mli underestimate, mkaweka kama 800, lakini mmefanya 1300. Maana yake lengo lenu lilikuwa la chini. Kama mngekuwa mme aim haya mngeweza kufanya vizuri zaidi. Naomba muendelee kutoa msisitizo kwa wananchi umuhimu wa wao kumilikishwa ardhi zao, kwa sababu ukiangalia mmepima, mna vijiji 307, mmepima 230, lakini kwenye usajili ni 213, 19 kati ya 230. Lakini hamjasema ni vijiji vingapi vina mpango wa matumizi bora ya ardhi, kitu ambacho nacho kinatusaidia kuona kwamba ukisha kipima kijiji kina na usajili, basi tupate mpango wa matumizi ya ile ardhi ili tuondokane na hii migogoro inayokuwepo. Sababu vijijini ukiweza kuwapangia, after all huwapangii wewe, wao wanajua matumizi ya maeneo yao. Wewe ukienda pale tu ni swala zima la kukamilisha kile ambacho wamejipangia wao wenyewe. Tukiweza kufanya hivyo, kwa sababu ni maeneo mapya na watu wanakimbilia, tutakuwa tumepunguza ile migogoro ambayo ipo. Na ndio maana hata kwenye migogoro hapa hamjawa na migogoro mingi sana tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo nahitaji pia kuona kasi ya upimaji vijiji na kuweka mpango wa matumizi unaenda kwa kasi ili watu waweze kumilikishwa pia zile hati zao. Na ni kamishna ameongelea kwa nini mabenki hawachukui, lakini nakumbuka Mbinga tulikuja, nadhani ulikuwa mnaongoza katika swala zima la mikopo inayotumia hati za kimila. Hapa katikati tu ndo pamekuwa na shida kama alivyoongea kamishna, lakini kwa sababu sera yenyewe ndio hivyo tunairekebisha sasa hivi, nadhani itaondoa hilo ili watu waweze kuzitumia hati zile. Hofu ilikuwa ni hiyo ambayo imeongelewa na kamishna wa ardhi. Kwenye swala la mapato bado pia sio nzuri sana, 42% ni kidogo kwa maana ya mkoa, bado sio nzuri sana. Niombe tu katika swala zima la mapato pia tuongeze kasi ya kukusanya, kwa sababu haya mapato tunayoyakusanya ndio hayo baadaye yanarudi kwenda kufanya kazi zingine za huduma za jamii, sababu ardhi ni sekta wezeshi.
Ni sekta ambayo sisi kazi yetu pia ni kuhakikisha tunasaidia katika swala zima la mfuko mkuu wa serikali katika kupeleka zile pesa na zikaweza kufanya kazi zingine. Sasa unapojikuta kwamba mkoa mzima, mwaka mzima wamekusanya 42%, bado nayo sio nzuri sana. Kwa hiyo tunahitaji pia kuweka msukumo. Maanake ukiangalia hapa kuna wengine wamekwenda Mbozi yenyewe tuseme imekwenda makusanyo yake mpaka 246%. Ni kwa sababu waliandaa estimate nani mapato yao. Alafu wamekwenda haya wanasema wamepata pesa nyingi. Wewe unawezaje kuwa na wilaya ya Mbozi alafu lengo kwa mwaka ni milioni 105? Haiwezekani. Haiwezekani katika wilaya ambayo imechangamka kama hii alafu uweze kusema kwamba mapato kwa mwaka ni milioni 105. Haiwezekani. Amekusanya 258, kwa hiyo ana 246 kama percentage. Lakini ni kwa sababu lengo lake lilikuwa chini. Kama angeliweka kulingana na uhitaji ulivyokuwa, ingeweza kusaidia. Tunaweza kuelewa Momba pamoja na kwamba waliweka milioni 10 lakini bado wamekusanya 11. Ili nadhani nao kwa kipindi kinachokuja hawawezi kuwa milioni 10, ndio maana wameweka milioni 900. Na kule nako kunakuwa kwa kasi ambako tunaweza kuona ni jinsi gani wanaweza kusaidia. Na haya katika swala zima la kuona tunakwendaje katika swala zima la kuwawezesha, bado tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu wale Tunduma pale ambao iko Momba, Tunduma siko Momba. Tayari wao walishakuwa na mpango kabambe, walishazindua, upimaji unaendelea, mji unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo nao kuwa na milioni 900 bado pia haijakaa sawa sana. Lazima tuweze kupitia kwa uhakika, tuweze kujua kwamba wanaweza kukusanya kiasi gani kutokana na ardhi walizonazo. Na kwa zoezi ambalo tumeelekeza sasa hivi la kufanya uhakiki, nina imani wakifanya uhakiki watajikuta pia kuna watu wengine pengine wamekuwa wakimiliki ardhi lakini hawajaweza kulipia. Kwa mimi niseme tu katika haya makusanyo tulioweka malengo na actual tunachokusanya, bado tunahitaji kuongeza kasi kubwa kwenye zoezi zima la ukusanyaji mapato. Tukiweka malengo, ikiwezekana hata tunawashindanisha. Unajua ukiweza kuwashindanisha ukatoa motisha kwa wale wanaofanya vizuri, itasaidia zaidi kwa sababu wana relax, kwa sababu wanajua afikie malengo, asifikie malengo, nobody cares. Lakini tukiweza kuwapima pia, hata hawa wakuu wa idara na nini wanasema okay, tutakupima kwa performance yako ili tuweze kuona wewe unakwendaje sasa katika hali halisi hiyo. Itatusaidia pia katika kuona ni jinsi gani tutajikuta tumekusanya pesa nyingi ya kutosha katika hali halisi ambayo tuko nayo. Nizungumzie swala zima la urasimishaji. Vimlima vya Tunduma na nani hapa vinaharibiwa kweli kweli. Na urasimishaji, zoezi la urasimishaji linakwenda kukoma kwa sababu ilikuwa ni 2013 mwisho 23. Na ni kwa wale tu ambao wamejenga kiholela. Lakini sasa hivi sisi tunaachia watu wanajenga tu, wanajenga. Kwa hiyo makazi holela yataendelea kuwepo kwa sababu hakuna anayewasimamisha. Tuna eneo ambalo tayari tuna mpango kabambe tumeweka. Kwa nini tunaruhusu tena ujenzi holela unaendelea? Manake lazima watendaji wapewe jukumu hilo, watendaji wa mitaa, wale wa vijiji pamoja na wenye viti wao. Wapewe kabisa somo la kuhakikisha kwamba mtu hajengi bila kibali, mtu hajengi bila kuwa amepitia kwenye halmashauri. Hiyo itatupunguzia. Na wakati wanajenga pia lazima akipata kibali aelezwe pia anatakiwa kujengaje. Vinginevyo unakuta vijumba vimeingiliana, swala la urasimishaji halitakoma na limefikia mwisho, lakini watu wanaendelea. Kwa hiyo mimi nadhani ile elimu mnayosema kuitoa, muendelee kuitoa na hiyo hiyo ya urasimishaji kwamba zoezi hili sio endelevu, linafikia mahali linakoma. Sasa inabidi tupange miji yetu, lazima ipangwe kulingana na sheria ile ya mipango miji, watu wapangwe, wawekwe katika utaratibu mzuri na miji ipendeze. Lakini unakuwa na mji ambao haujakaa sawa, bado sio sahihi sana. Kwa hiyo elimu unayotaka kuitoa kamishna, nenda nayo sambamba na swala zima la uendelezaji wa miji kwa vibali maalum. Na ikiwezekana hata vijiji ukiwaambia wakikaa wenyewe wanakubaliana, tunaweza kama vijiji vingine vilijengwa vile vya mwaka 74 vimepangwa vizuri, hapakuwa na sheria ya mipango miji. Kwa nini tunashindwa sasa hivi kuwatumia? Kuna vijisenta vinakuwa haraka haraka. Waambiwe tu, ukimwezesha kule kwenye kijiji kwenye ile kamati yao, ukaambia sasa hivi mnatakiwa muangalie ardhi yenu.
Wekeni utaratibu wa kwenye kijiji au kwenye hivyo visenta vinavyokuwa haraka. Mtu hawezi kujenga bila kufata taratibu ambazo amejiwekea. By the time unatangaza kwamba ni eneo la mipango miji, tayari wameshajipanga. Wewe unakuwa huna kazi tena kufanya urasimishaji, unakwenda kukamilisha upimaji tu kwenye yale maeneo. Otherwise tutakuwa tunaendelea na zoezi la urasimishaji, jambo ambalo mimi silioni kama lina afya sana katika miji yetu. Na sasa hivi naona na majanga ya moto yanavyokuwa mengi. Sasa vijumba vikikaakaa hivyo, kitokea imepatikana moto umewaka mahali, huna namna ya kuweza kusaidia kwa haraka. Kwa niombe hilo lifanyike mapema ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kuona tunafanyaje. Nishukuru kwa hizi pesa kidogo ambazo mmepata. Tunazita ni kidogo, lakini mkizitumia vizuri zitawasaidia. Kwa sababu zinaweza zikajizaa, zikagenerate zenyewe, kwa sababu tumekuwa na mifano mizuri kwa wale tuliowapa pesa. Akiweza kuisimamia vizuri, akapanga viwanja vyake, akavipima vizuri, akamilikisha, yani unakuta anazalisha zaidi ya 100% ya ile pesa uliompa. Kwa pale pale ulimpa seed money, lakini atapata pia na capital ya kwake ya kuendelea. Kwa mimi niombe hizi pesa mlizopewa mzitumie vizuri ili muweze kugenerate capital ambayo itawafanya kusustain mazoezi yenu ya upimaji. Na nadhani itakuwa ni vizuri zaidi mkiweza kusimamia katika hatua hiyo. Sasa hayo mabaraza vijiji na kata kama hayapati elimu nzuri ya namna ya kuyaendesha yale, linaweza likaja likazidiwa ili baraza. Na lengo la baraza hapa kuliweka ni kuhakikisha kwamba migogoro basi inatatuliwa kwa wakati, lakini pia hatuiweki kwa muda mrefu, ndani ya miaka miwili iwe imekwisha. Lakini unakuta inakuwepo kwa muda mrefu kwa sababu pengine ile volume ya kazi ni kubwa, au wakati mwingine tunatumia sana mawakili japokuwa ni haki yao. Sasa ukisha kuwa na wakili kwenye kesi hizi ambazo mtu anataka apate haki yake haraka, ndio hiyo inakwenda miaka mingi. Kwa hiyo tuone ni jinsi gani tunaweza kusimamia katika swala zima la uendeshaji ili kesi inapoingia basi iweze kusikilizwa kwa haraka na kuisha. Lakini kwenye swala la kwenda site, maelekezo rasmi hapa nadhani kwa sababu mkuu yupo, tunaelekeza kwamba mwenyekiti wa baraza anapokuwa na ile site visit kwamba wanahamisha baraza lao, wanataka kwenda kuona mpaka sehemu, lazima awe na mawasiliano na DC na mkurugenzi ili wapate usafiri wa wale wazee wa baraza kwenda kwenye site. Ukiwaachia wale wanaoshtakiana wale, mmojawapo akawa na pesa akaamua kuwabeba kuwapeleka kwenye site, ndipo hapo changamoto zinapoanzia. Atawabeba, watalipa fadhila, wakirudi hapa wanashauri ndivyo sivyo, haki inapotea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunahitaji wawe independent, wasiwe na ushawishi mwingine wowote. Kwa hiyo mwenyekiti wa baraza anatakiwa kuwa na ratiba yake, kama atakwenda Songwe, atakwenda sijui Ileje, apeleke ratiba yake kwa DC wa wilaya husika ili aweze kupata usafiri na wazee wake waende, kama ni kukagua mipaka ya shamba, kama ni kitu gani wanakwenda, akimaliza anarudi. Hatuhitaji tena wale wanaoshtakiana kuwa sehemu ya kubeba wale wazee kuwapeleka kwenye eneo. Ukifanya hivyo basi unakuwa tayari umefanya wale watu waweze kutoa haki vizuri badala ya kuwa wanavutiwa na mtu mmoja au wawili aliyeweza kufanya. Lakini pia usisitizo lingine ni mkurugenzi na mabaraza yake hayo. Nilishaelekeza msajili akishirikiana na mwanasheria wa halmashauri yoyote ile waweze kuwa wanatoa semina kwa wale zile timu za zile yale wanaita ni kamati za mabaraza ya kata na vijiji, angalau wajue ABC kidogo za kusimamia yale mashauri, kwa sababu wao sio mahakama, wao ni kama wasuluhishi tu. Lakini unakuta sasa wanatenda kazi wakati mwingine kama na wao ni hakimu, wanaamua cases. Lakini wakati mwingine pia katika tozo wanazotoza kama hazijawa monitored kimkoa au kiwilaya kutegemeana na hitaji, basi zile tozo zao zinakuwa wakati mwingine zinawaumiza watu, wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo lazima pia halmashauri zione utaratibu wa kuweka tozo zinazoeleweka, lakini pia na shajara waingie wawaingize kwenye bajeti zao, sababu ukiwaachia tu watatoza pesa nyingi. Tuko wilaya moja, huyu atatozwa 10,000, huyu atatozwa 50. Kwa hiyo kunakuwa hakuna uniformity. Lazima kuwe na uniformity katika utozaji wao. Wanaweza kaangalia average Ya umbali katika yale maeneo kwa wilaya, alafu wakawa na rate moja ambayo itasaidia sana kuondoa migogoro, maana mabaraza yale ndio yanakuwa ni changamoto yanayochochea na appeals kuwa nyingi.